Vipi?
Safi mkubwa.
Bwana, mzuko umekuwa mkubwa sana.
Hatari sana, hatari sana.
Simba haachi mtu anapokuwa uwanja wa Taifa.
Benjamin William Mkapa Stadium.
Bwana, leo mmeshinda dhidi ya Al Ahly, timu ambayo ilikuwa inatajwa kama ni timu kubwa. Imetoka kucheza kombe la dunia, mshindi wa tatu. Unajisikiaje kumfunga timu ambayo imeshika nafasi ya tatu duniani?
Mimi niliwaambia mapema kwamba katika uwanja wa Mkapa kwa uwezo wetu binafsi, wachezaji na pamoja na mashabiki wa Simba, hatoki timu yoyote.
Ndio. Sawa sawa.
Timu yoyote ikija haitoki, kwa sababu kwanza Simba inashinda nje, Simba inashinda ndani.
Sana tu Ndio.
Kwa hiyo yani hilo ni jambo walijue.
Sawa sawa. Ndio, piga kelele.
Walijue ndio hivyo.
Kwa lugha fupi sasa kwamba tutarajie Simba anaweza kawa bingwa msimu huu.
Bingwa wa klabu bingwa, yani wadariru insha Allah, ya nuru jarari insha Allah, wadariru ni dalili ambazo zipo na Mwenyezi Mungu insha Allah anatusikia dua zetu, kwa sababu kila siku tunakesha tunaomba tushinde na tufike mbali. Sasa hivi tutaishangaza dunia, tutaishangaza Afrika. Simba Sports Club ndio mabingwa, wakae wakijua, na ndio mabingwa wa Afrika na mabingwa wa Tanzania.
Upande wa pili leo amekuja amevaa kanzu.
Ndio.
Na kwa bahati mbaya zimefika dakika za mwisho ameanza kuondoka. Kama shabiki wa Simba hili unalizungumziaje?
Kwanza niwaambie wale Waarabu koko wamevaa mavazi ya kinabii, wana matendo ya kikafiri.
Sana.
Umenielewa? Wamevaa mavazi ya kinabii, wana matendo ya kikafiri.
Firauni ameoza hajaoza?
Kwa sababu haiwezekani baba yako ndio anayekupa chakula ukamtukana. Kwa hiyo wale waliovaa mavazi ya kinabii wana matendo ya kikafiri, ni mashabiki wa upande wa pili, wamekosea.
Firauni ameoza hajaoza? Sana. Sana.
Sisi ndio baba zao, tunawapa chakula na tumewabeba.
Sana. Utopo. Sana. Sana.
Lakini waangalie mbeleko tuliowabeba ina dosari kidogo, imechanika, huenda wakadondoka.
Wape
Na labda tuweke sawa kwamba iko na dosari kivipi?
Mbeleko tuliowabeba ina dosari, huenda wakadondoka. Nakwambia hivyo kwa sababu gani? Wakaze, huenda hata nafasi ya pili klabu ligi kuu wasichukue.
Kwamba ubingwa sahau.
Yaani wasahau nafasi ya pili wasichukue. Kama hawajachukua nafasi ya pili hawawezi kushiriki tulipowabeba. Kwa hiyo nawaambia mbeleko tuliowabeba imechanika kidogo, huenda ikachanika zaidi wakaanguka. Wasibweteke, waendelee kususa.
Kama kawaida baba. Mzuka hapa sina za kuelezea. Yaani mzuka umepanda mpaka nashindwa nijue nianzie wapi, niache wapi. Hawa vijana wangu wawili Baria, Miquissone.
Huyu ndugu yetu bwana huyo.
Ndugu. Yaani hawa watoto wamenipikia chakula mpaka mwenyewe nimekula mpaka raha imeisha. Yaani hapa mpaka yani nimeshindwa,
Hatari baba.
Tumevimbiwa ni kabisa.
nimevimbiwa ni tumbo.
Hatari, hatari, hatari.
Nacheza na mtu kacheza na Bayern.
Mabaya, Bayern Munich.
Anaitwa Bayern Munich.
Yaani sisi ni Bani B.
BNB ni sisi.
Watoto wadogo.
Wadogo tumechinja hapa, tunamalizia hapa.
Hapa tumechinjia huku.
Timu tumeifunga timu ya dunia.
Malizia huku. Yaani mimi nachinjaga hapa, namalizia huku. Pembeni. Sitaki kumaliza katikati, najua.
Wewe mkatili. Wewe mkatili.
Sikiliza, kuna ndugu zangu walikuja na kanzu wakijifanya wenyewe Waarabu.
Mapema tu akasema.
Waarabu mapema tunaona migongo hiyo kama mnyama kila mtu anafunika hivi.
Simba.
Anaongeza dude, anafanya hivi, anafanya.
Hebu ambie Simba.
Simba huyo! Simba ni mnyama anatisha
Wangurumie.
Kaka Bayern
porini.
Wangurumie kwanza.
mwenyewe sasa.
Simba ni mnyama ambaye hawezi kunyemelewa na mnyama yoyote zaidi ya yeye pekee.
Unawaambia nini sasa ambao walikuwa wanazungumza kwamba Simba leo hatoki?
Washangae wenyewe, Simba ameshatoka, kachukua pointi 3 na anaongoza, yuko kileleni.
Anaongoza msimamo.
Wenyewe wanaomba makoti hapa Dar es Salaam. Je, sisi tuombe nini huko nje? Wenyewe wanaomba makoti, sisi tuombe nini huko nje? Sisi tunaomba kitu gani? Sisi hatuombi chochote, tunaomba ubingwa. Sisi tunaingia ile ubingwa kabisa, unauona live bila chenga. Nachinja hapa na maliza hapa. AKA Papo, AKA Alfani, naitwa Mkei mnyama manyoya ndio huyu hapa leo.
Na hapa salamu.
Nimeongea sana leo. Na furaha ya kufa mtu. Sina cha kueleza kingine. Nawashukuru sana waandishi wa habari, nawashukuru sana timu yangu, nashukuru sana viongozi. Watu waangalie sisi tupo. Tukija hapa tunataka matokeo, hata kitu kingine. Nataka vijana wasije kujiamini, wakaze, wapige buti, waongeze na juu nyingine tena kama hii. Sina la kushukuru.